Kidogo tu niguze Madam Speaker, ukinipatia nafasi. Hii mambo ilikuwa inaongelewa na Songa Songa concerning voting pattern. Tunajua vizuri kabisa kama kuna watu wanaongezeanga kura za Raila Amolo Odinga ni Kamba na Luhya. That's a fact. Sisi tunajua Luo wanaanzanga kucelebrate hata before tushinde. Last time walienda kuweka carpet huko KICC hata before tushinde. So lazima waheshimu Wakamba. Wakiona Kalonzo amesimamishwa wanaanza kusema hawezi. Nani aliwaambia hawezi? Kura ziko kwa mfuko yetu, haziko kwa system. Last time zile kura Ruto alipata kwa Kambaland zilikuwa 200,000. Hazikuwa mingi. Kambas delivered. Nyinyi ndio hamkuchunga kura yenyu. Sisi hatuwezi wapatia kura na tuwachungie. Kura yenyu mnafaa muulize Junet ilienda wapi? Eh? Sisi hatuwezi amka mapema tuwavotie na tuende tuwachungie kura. Si tukisha vote ni mchungie kura yenyu. Eh? Mchungie mtu wenyu kura. Na wacha niwaambie kama walivote 1.2, kama tulideliver 3 million, alafu hapa wanasema ati Kalonzo hajatosha. Hajatosha kitu gani? Nyinyi nyamazeni hata msiongee. Niende kwa mada direct. Okanga, si ni kweli? Ni kweli hiyo maneno, ni kweli. Kwa hivyo hapa tuache madharau na kiburi. Nyinyi hata mkiungana, hata muungane aji na Ruto, hamwezi shinda. Kwanza ODM Nairobi itaisha completely. Fanya hesabu, it's all about tyranny of numbers. Luhya, tafadhali Madam Speaker, tumeambiwa ni watu wawili tunaongea 5 minutes ama tukitaka.
Mimi niko namba 3
Kwa hivyo nipatie nafasi. Wacha niwafanyie calculation hapa. It's all about tyranny of numbers. Waluhya hapa Nairobi ni number 2 after Kikuyu. Luo number 3, then Kamba. Sasa imagine muungano ya Luhya, Kamba,
and Kikuyu.
Kisii and Kikuyu. Nyinyi mtapata nini Nairobi? Hakuna kitu mna, nyinyi mumeisha completely. Na msitake kuweko na mtu mmoja captive ati muishi opposition, msitake hiyo. Wacha niende kwa mada direct.
Kwani hiyo sio mada?
Hiyo si mada, hiyo ilikuwa mambo ya Songa Songa. Sasa wacha niende kwa mada about hivyo watatoa Ruto hao watu wakiungana. Mimi Kenya naweza sema hata naomba Mungu sana on behalf of all Kenyans, shetani akuje aokote huyu mtu wake. Ametusumbua sana hii Kenya. Kitu ingine mimi nasema mtu yote akisimamishwa versus Ruto 2027, Ruto anaenda nyumbani. Ruto hataweza. Let me tell you one thing. Tunafaa tuamend constitution yetu ya Kenya. Tuweke sheria that ukipatikana corruption unanyongwa kama China. China, mtu yote amechaguliwa China akipatikana corruption ananyongwa. Mimi nataka kusema hivi. Unajua ile mosquito ambaye imetua kwa makende inanyonya damu inachapangwa pole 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 pole. Kwa nini? Ndio makende isiumie. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, tafadhali constitution ikuwa amended. Ikikuwa amended, ukipatikana corruption wewe nyongwa, sababu corruption inaleta depression kwa watu wetu. Right now tax imeongezewa, hatujui inaenda wapi. Hakuna kitu kwa ground inafanywa. Na niambie Kimani Ichung'wah ule wa huko Kiambu, a man will never own a well in another man's land, in another man's land. Kwa hivyo akae akijua yeye aende tu azunguke atetee wa Kalenjin, lakini huko hakuna kitu anaweza own. Baadaye atarudi tu kwa watu wao. Siasa ya Kenya iko hivyo, na tumeona sasa hivi it's obvious ule mtu anashikanisha watu wa Mount Kenya ni Rigathi Gachagua. Na hapa Jacaranda hapa tuko na wafuasi wengi wa Rigathi Gachagua, na very soon tunaenda huko Wamunyoro. Mimi najua tunaenda Wamunyoro, mimi na Okanga na akina Nuru, sisi wote na akina Songa Songa tunaenda. Si watu wa Rigathi mko hapa? Si mko hapa? Wamunyoro si tunaenda? Wamunyoro tunaenda. Kwa hivyo nyinyi semeni tunaenda peke yetu. Hapa Jacaranda tuko wengi, tuko wengi. Tukianziwa na kiongozi wetu Nuru. Nuru ndiye atatupeleka Wamunyoro. Na tutaenda huko, nyinyi mtatuonea tu kwa mtandao. Na 2027 tukishinda tutawakaribisha State House. Lakini hakuna kuingilia mlango ya nyuma. Nyinyi kataeni kujipanga tu. Yangu ni hayo tu.
Ni kidogo pia. Haya, mimi naongea kwa mada direct. Kwa majina kama kawa, wanifahamu kama engineer mwenyewe, senior operator, 7 hour.
Mimi naongea Kamanda Derek. Mara ya kwanza nataka kuongea kuhusu Matiang'i. Au naona Matiang'i, nasikia kuna Matiang'i, kuna Musalia, kuna Gachagua, kuna Kalonzo na kuna Martha Karua. Hao wote walikuja kitu kimoja, walikaa chini ili apate kupanga mikakati ya 2027 jinsi ya kung'oa Ruto 2027. Lakini hiyo mpango kulingana na mpangilio hiyo, hao wote wote waongo wanadanganya. Hapo nataka kuambia mapema. Leo 2027 ndio anachukua kitu clean. Sababu kwa sababu pale hapana hao wote wanadanganya.
7 hours, 1 minute.
Hapana wote wanadanganywa. Wao Ruto 2027 Ruto. Kulingana na mpangilio wao, hao ndio watatoa Ruto. Ruto anakaa miaka 10 tena. Mambo na judiciary. Mambo kati ya judiciary imekuwa kwa muda mrefu. Na kuna hao ambao wamepatikana hiyo kesi, mambo corruption ya judiciary, hakuna siku ya hatua hata ambayo inachukuliwa. Hao ni kila kitu ilikuwa ni siku kia inaongeza 7 hours.
7 hours number 2. Kati hapo. Eh.
Nikimalizia katika hii serikali yetu hii, mambo na corruption imezidi.
Eh.
Hata hiyo wote ambao serikali inasema itachukulia hatua, hakuna hatua serikali itachukulia watu. Hao ndio wako pale, yake sasa itaenda hivyo. Mama kutoka 2027, Ruto kawaida kawaida anagonga makumi. Yeye imesema asante sana.
Ni hivyo. Kwa sawa, Ruto anaingia tena.